So leo nataka nianze na statement like this. Yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Narudia hii falsafa. Nothing is impossible if you believe. Ukikaa mahali hapa mwambie na rafiki yako yoyote yanawezekana kama utaamini. Na nikizungumzia imani, nazungumzia kuwa na falsafa iliyo bora na falsafa iliyo sahihi, kwa sababu falsafa ndio inayojenga dhana ya mafanikio na maendeleo ya mtu mmoja mmoja, taifa na bara zima la Afrika. Baada ya kuona mengi jana kuhusiana na falsafa, tukasema falsafa ni dhana, ni nadharia inayojengeka kuhusiana na namna mtu anavyotazama vitu, jinsi na namna anavyoona. Kama ulikosa somo la jana, unaweza ukalipata pia kupitia YouTube. Andika tu pale Abisai Nzali, utakuta pale somo la jana, utalikuta pale. Somo la leo linasema usimamizi mbaya. Ni kama tu, kwa Kiingereza tunaweza tukasema mismanagement. Mismanagement. Ngoja nianze kutafasiri neno usimamizi mbaya au mismanagement. Biblia inasema siku moja bwana mmoja aliwaita wafanyakazi wake au watumwa, akawapatia mali, akawaamini mali mkononi mwake. Mwingine alimpa, maandiko anasema talanta. Talanta ni kiwango cha ni certain amount of money. Ni kama tukisema leo kilo au tukisema lita. Kwa hiyo alimchotea huyu fedha lita 5, mwingine akamchotea lita 2, mwingine akamchotea lita 1. Anasema kwa kadri ya uwezo wao. Lakini yule mwenye moja hakuzalisha wala hakufanya chochote, alirudisha moja kama ilivyo. Na aliporudisha moja, yule bosi wake alipofika akasema, wewe ni mtumwa mbaya. Kwa nini? Maana yake alishindwa kusimamia vizuri mali ya bwana wake. Na hapa ndipo nilipopata definition au maana ya usimamizi mzuri. Wengi tunaamini usimamizi mzuri wa rasilimali ni kuifanya rasilimali isiharibike. Lakini hapana, usimamizi mzuri ni kuongeza thamani kwenye kile ulicho nacho. Maana yake Mungu akikupatia mbegu, unapaswa uongeze thamani, ukazipande zile mbegu zitoe ngano, alafu uongeze thamani zitengeneze mkate. Ukipewa mti inatakiwa uchane mbao utengeneze sofa, maana yake umeongeza thamani. Ukipewa mti ukarudisha mti, wewe ni msimamizi mbaya. So sekta au uchumi wa Afrika umekuwa ukikumbana na changamoto nyingi sana, na hizi changamoto zinatokana na usimamizi mbaya. Maana yake kushindwa kuongeza thamani ya rasilimali, vipawa, muda au fedha tulizonazo. Kwa hiyo tunaweza tukabaki pale pale. At least huyu jamaa kwenye mfano wa Biblia aliyepewa talanta moja alienda akaifukia akarudi na moja ile ile. Lakini wengine wanaweza wakapewa talanta moja alafu wakarudi wana madeni, wanadaiwa, hata ile moja hawana. So now listen. Hebu fikiri umekuwa na stationery, ukaajili mtu ukamweka pale stationery asimamie stationery yako, na ulimpa ikiwa umewekeza takriban milioni 10, na ukasema baada ya miaka 5 faida yangu itakuwa imerudi. Lakini ikapita miaka 5 ukajikuta unadaiwa milioni 5 uliyowekeza haijarudi na bado una mahali unadaiwa. Bila shaka utamfukuza huyu mtu uliyemweka asimamie zile rasilimali. So what? Mungu anavyotoa mali ana maana uzisimamie. Na ndio maana naweza nikasema Mungu alitupa Afrika kama zawadi. Lakini tukishindwa kusimamia, Atatuletea watu wengine wazisimamie mali tulizonazo, na baadaye tutageuka kuwa watumwa. Kijiji fulani huko niliwahi kuishi, wanakijiji wa pale wana maeneo mengi yamekaa kama misitu tu, hawafanyi chochote, wanaenda tu huko, hamna kitu wanafanya, wanaokota tu kuni. Mzungu mmoja akatoka Ulaya akafika akanunua heka 400 pale, akapanda parachichi. Yule mzungu akamuita na mzungu mwingine akanunua tena heka 400 sehemu nyingine. Baadaye tukashangaa na Wachina wamefika wameanzisha kiwanda hapo. Baadaye tukashangaa na Muhindi naye amekuja ameanzisha kiwanda hapo. Ghafla ardhi karibu 80% ya kijiji inamilikiwa na watu wa nje, wenyeji wako pale pale. Sasa wenyeji wamegeuka kuwa watumwa wanaoajiliwa na kutumikishwa kwenye ardhi yao. Alafu wanatembea mbele wanalalamika, tunatumikishwa, tunatumikishwa. Kumbe tatizo hawakuweza kusimamia mali Mungu aliyowapatia. Na kanuni inasema ukishindwa kusimamia unageuka kuwa mtumwa. Kwa maana nyingine, uhuru wa uchumi ni kuweza kusimamia rasilimali ulizonazo effectively, kuongeza thamani na kuzalisha sawasawa na kusudi la Mungu. Hiyo ndio tunaita nini? Usimamizi mzuri, management. Adamu aliposhindwa kumanage bustani ya Edeni alifukuzwa. Ukioa mke ukishindwa kumanage wanachukua wengine. Ukinunua gari ukishindwa kulimanage linaharibika, unashindwa tena kulitumia. Hata uhuru usipo umanage unakamatwa, unatiwa gerezani. Kila kitu kinategemeana na jinsi unavyo manage. So management is everywhere. Lakini ni somo ambalo Afrika tulimiss. Shule hazifundishi ku manage vitu vyetu. Na ndio maana leo tuna watu wazuri wanaoweza kunena kwa lugha kanisani, wanaweza kuimba sifa kwa sauti zote za kupanda juu, ila wanashindwa kumanage familia yao, wanashindwa kumanage mshahara wao, wanashindwa kumanage rasilimali walizonazo. Na kushindwa kumanage kwa mtu mmoja mmoja ndio tunapelekea taifa limeshindwa kumanage. Ardhi inachukuliwa na wageni, tunageuka kuwa watumwa kwenye ardhi yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya mismanagement. Okay, now dhana hii ya utumwa ya usimamizi mbaya ilitoka wapi? Effect kubwa ya usimamizi mbaya ilianzia wakati wa biashara ya utumwa. Wakati wa ukoloni Afrika tulifanya kazi kwa kusimamiwa na sio kujisimamia. Tulisimamiwa mpaka fedha zetu, wakati mwingine tulipewa mshahara alafu wakauchukua tena wakasema tukutunzie kwa sababu wewe huwezi kutunza. Tulipewa ratiba ya kuamka na kula, kwa hiyo muda wetu ulitunzwa na watu wengine, walitutunzia muda, walitutunzia fedha. Na kwa sababu tulikuwa kwenye utumwa, siku anayekusimamia akiondoka, unaacha kufanya kile ulichokuwa unakifanya. Ndio maana hata tukiwa tunasoma prepo, mwalimu anasimama dirishani anawasimamia msome. Mkisikia mwalimu ameenda kulala, na nyinyi mnafunika madaftari mnaanza kupiga story. Ndivyo ilivyo Afrika. Wakati wa ukoloni tulisimamiwa kutunza fedha, tulisimamiwa kufanya hivi, walivyoondoka na sisi tukaacha. Kwa sababu utumwa ulitujengea madhara hayo, au ulitutengenezea hayo madhara. So I wanna tell you this because I know, najua effect hii ilitokana na utumwa. Sio kwamba usimamizi mbaya ulitokana tu, ni falsafa hii ilitokana na utumwa. Ni maana falsafa hii imerithishwa, tumeendelea kuwa nayo. Ndio maana leo Afrika si ajabu mtu akitaka kufanya kitu anaweza akawa na fedha vizuri tu na akasema nataka niweke hizi fedha, nataka nijenge. Akapita hapo mbele akanunua nyama, alafu akajisemesha moyoni mwake, kwani kuna mtu ananiona?
Kwa nini? Kwa sababu ni lazima pawepo mtu anayetusimamia ili tuweze kusimamia rasilimali zetu. Si ajabu tunaweza tukaajiriwa kwenye kampuni fulani tukatembeza vyombo. Unaweza ukaajiriwa mahali ukasema hii kampuni tunauza majagi, vyombo na vijiko, ukabeba mzigo mkubwa unaenda kuuza, kwa sababu ukirudi kuna sehemu ya kuripoti kwa manager, unakuja kuripoti mauzo. Lakini wewe binafsi peke yako mwenyewe huwezi kuchukua vijiko na vyombo ukaenda kuuza. Si ajabu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tumetengenezewa dhana ya kusimamiwa kiasi kwamba hatuwezi kujisimamia. Hata wakati mmoja nilimsikia Donald Trump wakati anagombea alisema Afrika inatakiwa kuwa ukoloni, Afrika inatakiwa kurejea kwa sababu hawawezi kujisimamia. It is true. Tuna changamoto kubwa sana kwenye kujisimamia. Leo vitu ambavyo tulipaswa tu kujifanyia sisi wenyewe hatuwezi kufanya mpaka awepo mtu wa kutusimamia. Ndio tunaishi kwenye falsafa ile ya nani ananiona? Kwani kuna mtu yoyote ananijua? Nisipofanya hivi kuna mtu ataelewa? Au kuna mtu wa kunifanya chochote? Unakuta mtu anasema hivyo. Kwani kuna mtu wa kunifanya chochote? Nisipohudumia familia yangu kuna mtu wa kunifanya chochote? Okay, leo nikaamua hivi, kuna mtu yoyote wa kunishtaki? Kwa hiyo ili mtu ajitume ni lazima pawepo na mtu wa kumshtaki. Ndio bwana, wakati mwingine huwa anasema madeni ni njia nzuri sana inayotusimamia Afrika. Kikopa fedha kwenye kikundi fulani afu na rejesho la kila siku, unakuta mtu anafanya kazi kwa bidii sana ili apate ile fedha. Siku deni likiisha na yeye anaanza kulala, ile fedha haipati tena. Kwa nini? Tunataka wakati wa ukoloni tunaweza tukawa tupo kwenye mashamba. Wakati wa ukoloni tulilima mashamba ya kikoloni na walitupatia mbolea. Unakuta mnaweka mbolea kwenye shamba na mkoloni akiondoka unamimina mbolea nyingi nyingi ili iishe. Kadhalika ndivyo tunavyofanya mpaka leo. Mashamba yetu sisi wenyewe, shamba la kwako wewe mwenyewe, huweki mbolea kwa vipimo sahihi. Kipimo washauri wamesema mstari kati ya mahindi na mahindi iwe sentimita kadhaa, shimo na shimo iwe hivi, fukia kwa utaratibu huu, weka dawa hii kila baada ya siku 21. Hatuweki. Na kigezo ni kile kile. Kwani kuna mtu ananifanya chochote? Kuna mtu ataniona? Lakini likija kampuni hapa wakasema okay, tunataka tutumie shamba lako kama shamba darasa, wakakupa mbolea, alafu wakasema okay, wazungu watakuja Ulaya, watakuja kusimamia shamba lako, wanataka watume picha kutoka Ulaya. Unafanya kwa uaminifu kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kukusimamia, ila wewe mwenyewe huwezi kujisimamia. Falsafa hii ililetwa na wakoloni, na kila saa tunapopata mali, fedha, rasilimali au kipawa, mara kadhaa huwa tunaingia kwenye kutumia vibaya kwa kigezo cha nani ananiona, nani atanishtaki. Hii ndio falsafa ya Afrika tulionayo. Hatuwezi kujisimamia sisi wenyewe, hatuwezi kusimamia rasilimali zetu sisi wenyewe. Ndio maana vitu vingi, kwa sababu tumeshindwa kusimamia vya kwetu, hata siku tukipata nafasi fulani, baadhi ya mali tulizo nazo tunaona ngoja tuwape wageni wasimamie. Ngoja tuwape hapo wasimamie, kwa sababu tunaona kabisa sisi hatuwezi kusimamia. Tumeshindwa kumanage vitu mbalimbali. Sasa huu usimamizi mbaya ndio chanzo cha umaskini na maendeleo hafifu. Hatuwezi kuwa na maendeleo bora kama tutakuwa na usimamizi mbaya wa rasilimali. Kadiri tunavyokuwa na usimamizi mbaya, ndivyo ambavyo tunakuwa maskini zaidi, kwa sababu tunahitajika kuwa na usimamizi mzuri. Na ubaya ni kwamba usimamizi mbaya wa mtu mmoja hauathiri maisha yake peke yake. Maisha tunayoteseka leo ni kwa sababu ya watu fulani waliokuwa na usimamizi mbaya wa miaka 10 iliyopita. Kuna watu hawakusimamia rasilimali ipasavyo miaka 10 iliyopita na madhara yake yametokea mpaka leo, kwa sababu chain ya usimamizi mbaya haiishii kwako. Kwa hiyo usije ukasema mbona mimi nasimamia vizuri, mbona hakuna haja, si mimi nimeamua. Tunapotaka tuwe kitu kimoja kama Afrika, lazima kila mmoja awe na usimamizi mzuri. Lazima kila mtu asimamie fedha zake vizuri, asimamie muda, asimamie thamani ya maisha yake, familia yake. Leo baba ambaye alikuwa anafanya kazi alafu akapata mshahara akashindwa kujisimamia vizuri, akaenda akanunua malaya, akapata ukimwi, akafa, madhara yake yanaanza, watoto wanakosa ada, wanarudi nyumbani. Na kwa sababu hapo tu nyumbani mabinti wanapata mimba, wanashindwa kuolewa, watoto wa mtaani wanazaliwa, maskini wanaendelea. Cheni yake inaweza ikaharibu kizazi hata kizazi, kwa sababu ya kuto kumanage kwa mtu mmoja tu. Alishindwa kumanage hisia zake, mmoja tu alishindwa kumanage hisia zake, matokeo yameenda kizazi mpaka kizazi. Usimamizi mzuri wa rasilimali za Mo Dewji au mtu tajiri mahali fulani umeleta neema kwa kizazi fulani, kizazi hata kizazi. Kadhalika usimamizi mbaya ni vile vile. Mtu mmoja hakusimamia vizuri muda wake kazini, akafukuzwa kazi, familia ikavunjika, watoto wakaenda mtaani, hao wakapata mimba, hao wakapata ukimwi, wengine wakavuta bangi, nao wakawazalisha watoto, wakashindwa kuwatunza. Tukatengeneza chain ya watu maskini, kikundi kikubwa mpaka inafikia taifa, kwa sababu ya mismanagement ya mtu mmoja. Kama ilivyokuwa kwa Adam, aliweza kumismanage kidogo tu, dunia nzima ikaingia kwenye shida. Okay. Nachoweza kusema ni nini? Maandiko yanasema aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu katika kilicho kikubwa. Naweza nikazungumza na watu wanaotufuatilia maeneo mbalimbali, wengine wanatufuatilia kupitia mtandao, wengine radio, wengine YouTube, wengine TikTok. Aliye mwaminifu katika kidogo atakuwa mwaminifu katika kikubwa. Uaminifu maana yake kusimamia rasilimali zako hata kama hakuna anayekuona. Kuamua kuishi kwenye value zako, kwenye thamani zako. Mimi nataka niishi kwa namna hii, nitasimamia hapa, nataka nitengeneze hiki hata kama hakuna anayekuona. Uwezo wa kusimamia ndio utakao kusaidia kupandishwa kwenye nafasi ya juu zaidi. Hiyo itakusaidia. Kwa naweza nikatoa wito huu. Nimesema tarehe 28 tutakuwa na semina Tabata. Tabata Magengeni CRDB kwa watu wa Dar es Salaam. Semina itakayohusiana na masuala ya uhuru wa kiuchumi. Lakini lengo si kuweka vitu vipya. Lengo ni kujifunza kusimamia tulivyo navyo. Wakati mwingine tunahitaji usimamizi wa kutengeneza taasisi, kampuni. Wanaweza kukutana IT, wakakutana na mtu wa huyu na huyu, wakatengeneza kitu fulani hapo, wakatengeneza kampuni na ikawa kubwa, ikaenda mbali. Lakini tumekosa management za namna hiyo. Lakini mwisho wa siku tunahitaji watu waaminifu, watu wanaoweza kusimamia rasilimali kwa ajili ya wengine na sio kwa maslahi yao binafsi. Watu wanaweza kufikiria maisha ya wengine. Mtu mmoja aliniambia akasema, ni wewe sijui tu unawaza nini. Saizi ungekuwa una magari mengi sana, ungekuwa kama manabii wakubwa huko, kwa sababu wanaamini katika ubinafsi kwamba okay, now let me create this thing kiwe cha kwangu. Hawezi kufikiria maisha ya watu wengine. Lakini mimi naamini tunapotengeneza taasisi, tutatengeneza shule, viwanda, sijui nini ndani yake itakayokuwa fursa kwa wengine, itakayokuwa fursa kwa wengine na kwa wengine. Tutatengeneza vitu vingi vitakavyokuwa fursa kwa watu mbalimbali. So I believe that. Kwa hakuna haja ya kufikiria maisha ya kibinafsi, bali tathmini maisha ya wengine. Fikiria mtindo wa maisha ya wengine. Okay.
Kwa tarehe 28 mwezi wa 6 tutakutana pale Tabata Magengeni kwenye semina kubwa ya uhuru wa kiuchumi, na nitakuwepo pale nikifundisha maana hayo. Okay, kesho tutaangalia mitazamo sita iliyojengwa na wakoloni kuhusu uchumi wa mtu mmoja mmoja. Moja ya somo muhimu ambalo hupaswi kukosa, wale wanaofuatilia kwa njia ya redio, hili utalipata pia Jumamosi inayofuatia saa 7:30 mchana. Mitazamo sita iliyojengwa na wakoloni kuhusu uchumi wa mtu mmoja mmoja ambavyo vimeathiri maisha yetu ya Kiafrika. Ndio natamani tuangalie hapo.